Amina, amina.
Amina. Baba, ninaona hapa una mwenzako, sijui ni nani?
Huyu ni kakaangu.
Ni kakaako.
Anaitwa Bakari Mrisho Kigumi na mimi naitwa Idrisa Mrisho Kigumi.
Amina. Kongamano hapo tumeanza tarehe 3 katika mlima wa maombi wa Sauti ya Uponyaji. Ni nini ambacho Mungu amekutendea au ni nini ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kuwagusa?
Tunashukuru baada ya tulipofika hapa tangu tarehe 3 Mungu aliweza kumgusa mgonjwa wangu, maana mguu kidogo ulikuwa mzito, lakini sasa hivi leo namuulizia sema mguu umekuwa mwepesi.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kusikia shuhuda ya baba huyu, wamefika hapa toka tarehe 3, lakini baada tu ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua kusimama mahali hapa aliweza kuguswa, na mpaka sasa hivi unavyomuona mgonjwa ni mzima, anatembea mwenyewe. Anaweza kutembea mwenyewe hapa mwenyewe, anafurahi. Baba samani, anyenyuke. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona baba huyu alikuwa hawezi chochote, lakini baada tu ya mtumishi wa Mungu kumgusa, naona amesimama mwenyewe, anaweza pia kutembea mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashangaza sana. Alikuwa hawezi chochote, ndani ni miaka mingi imepita, alikuwa hawezi chochote, lakini baada tu ya kufika tarehe 3 mtumishi wa Mungu alivyomgusa tu alipokea uponyaji na mpaka sasa hivi ni mzima kama unavyoweza kumuona hapa.